Viwango vya chanjo vimeshuka kutoka asilimia 75 mpaka 50.
Wizara ya Afya Zanzibar imewataka wananchi kuwa na tahadhari kwa kunawa mikono kila wakati ili kujinusuru na maradhi ambayo yanaweza kuleta taharuki hapa nchini. Akizungumza na waandishi habari mara baada ya kufungua mkutano wa wadau wa afya unaohusiana na huduma za afya kwa jamii, Waziri wa Afya Zanzibar Nasor Ahmed Mazrui amewataka wananchi kuwa na tahadhari ya ugonjwa ambao unasadikiwa kuwa umeingia katika nchi jirani.
Kumezuka maradhi ya Ebola katika nchi za jirani, na sasa hivi kuna movement ya watu kutoka nchi moja kwenda nyingine kibiashara na kimatembezi. Kwa vile vile nasema kwamba Ebola imeingia Afrika Mashariki. Kwa hivyo wananchi wote waendelee kukosha mikono yao, kuhifadhi pua zao zisiingie majimaji, wasitumie mikono yao kushika majimaji, waoshe mikono yao na wajitenge katika mambo ambayo si lazima. Mashule ambayo si lazima tuyaache kwa sababu Ebola ipo na time yote inaweza kaingia nchi yote ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo Wizara ya Afya itaendelea kutoa taaluma zote zinazostahiki, na kinga ni bora kuliko tiba.
Kwa upande wake, mkurugenzi kinga Wizara ya Afya Daktari Salum Slim anafafanua jinsi ya ugonjwa wa Ebola kama hapa anavyosema kuhusiana na ugonjwa huo.
Ebola ni maradhi ya mlipuko na kila maradhi ya mlipuko yana uwezo wake ya kusambaratika, vipi yanasambaratika, na vile vile mengine sasa yanaathiri zaidi, yanasababisha vifo. Na kwa bahati mbaya Ebola ni moja katika hayo maradhi. Haya maradhi yametoka yako Uganda, lakini kwa kweli kitu kiko kwa Uganda kiko karibu na sisi, eh? Kwa hivyo jambo la kufanya sisi kama idara husika tuna umuhimu wa kuwashajiisha wananchi wetu wawe aware, na tunatizama jinsi gani haya maradhi yanasambaratika. Kama hakuna umuhimu wa mtu kusafiri kwenda Uganda sasa hivi ni muhimu sana kubakia nyumbani, lakini vile vile wale wasafiri wanaotoka Uganda, tunajaribu kuona extra mitigation za kuhakikisha kwamba wako salama. Lakini cha umuhimu zaidi, mtu yoyote ambaye atakuwa atajisikia kwamba hayupo katika hali nzuri hapa nchini kwetu, atatakiwa aripoti kwenye taasisi ya afya ambayo sisi tutachukua hatua za kumsaidia, na kama tutafanya vipimo halisia, na kama kutoka kuna tatizo hilo, basi tumeandaa taratibu za kuwa isolate hawa waathirika.
Imefika wakati sasa kwa jamii kupenda kuchanja ili kuepukana maradhi mbalimbali ambayo yanaleta taharuki katika jamii. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.